This is the Chizzi Podcast with Rapture and K. Do you know the Gen Z Goliath, this big, big Luhya man, 8 foot tall?
Yeah, 8 foot tall, bro.
Thereabout, thereabouts.
8 foot tall, brother.
You know about him bana, anaitwa Bradley. Bradley Goliath.
Bradley.
Hivyo ndio tunamuita.
Bradley Marongo.
Ali Marongo mazee. He's
Marongo man, Buddha, the tall guy.
tall guy mazee, alitokelezea kwa news wakati wa protests.
Wakati wa protest manzi alishtua Wakenya mbaya because Wakenya alipatia Wakenya hope.
Yeah.
Sema kama magiant pia wanapigania Kenya, then we are going to win.
We are going Mazee must go.
Must go.
But what was he doing before sasa watu waanze kumuonaona kwa maprotest?
Eh?
Nasikia alikuwa makanga.
Before alikuwa makanga hapo Unge. Nimeona video zake, nimesikia story zake.
Okay.
Yes, na yeye mwenyewe pia of course amecome through. Akasema nilikuwa nafanya kazi.
Yeah.
Unajua? Sauti pia nikaa ina.
Hiyo size inaendanga na hiyo sauti.
Oh, inaendana na hiyo sauti.
Eh.
Oh,
Una tu mtu tudogo tunakuanga chap chap.
Arrrr.
Ili ukiwa msoo.
So alikuwa anafanya job ya makanga na akasema Mungu alinionekania yani.
Hey.
Yani hata sijui hata nipendeni. Hata ule girlfriend nilikuwa naye alikuwa ananitesa.
Ai, mpaka huyo anateswa.
Unajua the moment alipata fame. Ai. That's the first thing alichange.
What? Women, unageuza huyu unaweka mwenye amefit hiyo.
Na ule mwenye alikama anampenda, alikuwa anamlalia tu kwa mguu. So the guy was like, No, sasa hii ni mapenzi ya kweli. Hii ni mapenzi ya kweli." No.
Amemlalia hapa tu hivi.
Amemlalia kwa magoti.
Kwa magoti atoshee hapo.
Alikuwa anamshikia hapa chini.
Guy.
The dem mwenyewe ni mfupi sana.
The tallest lady has to be like 5 something compare na 8.
Yeah. So hiyo time alikuwa makanga. Alikuwa kamagera,
Ah, kimbiza mata hata haiwezi mwacha.
alikuwa anaweka mizigo. Mati yes.
Piga tu step mbili anaifikia.
Haijaifikia.
Eh, anakalia viti ngapi kwa mat?
Haizi toshea.
Anaweka wasee tu na inaenda.
Wewe si unakuanga na shida ukikalia kwa Nissan.
Eh, fine.
Sasa imagine sasa na alikuwa kamagera kwa Nissan lakini hawezi ingia.
Guy. We.
Kamagera.
Kazi ni kazi, we. Bora kule.
Alikuwa anafanya mostly alikuwa anafanya job ya kuwekelea mizigo. Walikuwa wanampatia hiyo because hiyo ndio inapelekana na physique.
Night.
So utu tu kamagera twingine. Wewe sasa ukisema huwezi kuwekelea. Sasa mimi nitawekelea namna gani? Kwa mzigo.
Hao wengine wanaweka hivi.
Hao wengine inabidi unajua kale kangazi kana kwa nyuma ya ndai.
Yeye anaweka tu hivi.
Inabidi wapande hao kangazi ndio waeke.
Eh, wapande waekele juu.
So yeye alikuwa anapendwa sana sababu alikuwa anachukua tulete hii kitu hapa niwekee.
Eh, unaekelea hivi.
Unajua ukiwa kwa ndai unaweza shindwa what is that?
It's a giant. So amempeleka majuu. If you don't know what's going on, he's gone to Dubai right now. He's elevated his life. I don't know whether it's true or not. Na zile vitu anafanya huko, the black community around the world is completely upset kwa sababu he's setting back. They're saying he's setting back black people back to the days of disrespect, slavery, vile watu wanaangaliaga, racism. People always look at black people as inferior or doing animal antics without really a lot of mental activity.
Yeah. Wengine hata wanaona ni kama we are not humans. Sometimes, yeah.
So we've seen videos here, amepelekwa huko, ameenda kukutana na hawa jamaa wanaitwa Zamzam Brothers. Some guys in Dubai, they own a lion that's white. Mimi hata sijui hiyo lion walitoa wapi.
Zile exotic breeds.
Exotic, eh? Alafu analala lala hapo hivyo kama mnyama and then the lion.
Ilikuwa unajua kuna watu Wakenya unajua wako divided.
Yeah.
Of course kuna Wakenya wengi wale wanasema mboka ni mboka.
Aka ni mboka manze.
Mboka brother ni mboka nini?
It's a zoo. Amepelekwa zoo by the way.
Alipelekwa kwa zoo. Unajua hivyo ndo watu weusi walikuwa wanafanya kitambo.
Zoo.
Walikuwa wanapelekwa kwa mazoo. Mzee, nishaona mpaka ma photos mtoi akiwa ndani ya zoo, walami wakimuona wakimtupia coins.
Watu wakuja waone.
As in
That exact thing may happen sasa 2025. Na
na yeye pia ni kama hajui ni nini inaendelea. Hajui hata kama ni racism. Naona ni kama ametupara.
sidhani ako rada na vitu kama hizo, but ana enjoy. I think, vile nimeangalia na enjoy tu kukua Dubai. Na obviously ni kuzuri. Kuna ameclaim kuna 5 million ina
Nimeona ni mboka ni mboka. Nimeona amelia mboka ni mboka, anapatiwa mita 5, lakini sasa hiyo video shida inaweza tumika vibaya na maracist. Inaweza tuchukuliwa na maracist Waitumie vibaya.
na The black brand
Yes, waitumie vibaya.
is ruined.
Na bahati mzuri kabisa ile yako nayo ni eti yako mbali na America. Unajua amevaa jazi ya LeBron, one of the most respected black people.
Mazema, one of the most respected players.
In fact anaitagwa King.
Yeah, King James.
Unaona? King James. So King James ame
Ameenda kufanya some zoo work huko.
Samzuu anaambiwa unaweza tembea kama swara alafu hii simba ikukimbize.
Anachoma.
Hey, kwani ni ngumu? Enda chini. Wachilia hiyo simba wewe. Wachilia simba kwa mgongo. Lion inaka. By the way, unajua lion, hiyo lion ilichukua nini ingine, nikiona lion nimeturn nimekuja hii side. Naona tu inaenda kushika shingo. Mimi naona, unajua ma stunts za lion nikiziona kwa National Geographic naonanga inageuka na side ya chini inashikiana huku chini.
Anza kuuma mtu. Inageuka. Oh, na inaangusha mnyama.
So vile niliona imegeuka nilikuwa ay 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 ay. Nikaona wa.
We na mtu akifanya hizo stunts mwisho yake inakuanga ni nini? You can get really injured.
Sijui. Yeah, anaweza get injured and then unajua the fact that ako kwa zoo.
Wamtafutie nini? Akitaka ku okay, tuseme tu hivi. Sawa, mboka ni mboka, sawa, ametengeneza pesa, maybe watu wako wamesaidika. But there is also the black community, hiyo brand.
Yeah, around the world.
Atafute tu kitu ingine ya kuosha sera sasa. Unaona kama vile Gachagua alisema tumechoma, wacha sasa tuoshe sera.
Tuende tuoshe.
Yeah, he needs to find something intellectual to do, yani a balance, tusahau hizo video zenye tumeona.
To do, yeah. Tusahau hizo vitu zote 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 sababu amefanya video kadhaa, si hiyo moja peke yake. Amefanya kadhaa mzee. Those guys wanamtumia.
Zinachoma.
Wanamtumia. Kuna ingine niliona amekaa chini, ana behave kama kamonkey, akona aka kaboy kafupi, kuna kamzungu kafupi huku na kablack kafupi huku. So wanamguza masikio and then ako
Circus. Dula kama ki.
dola kamonkey.
Muluya mzima.
Kwanza hiyo.
Ni mbaya man.
Hiyo sasa ndio ilikuwa na ma comments za ma blacks kutoka US. Nigga, what the fuck, nigga?
Unajua US hata afadhali ukae bure kuliko kuaibisha.
Bro, kama angekuwa mtu wa US.
Stay jobless.
Kama angekuwa mtu wa US, unajua kuna maniga wangesema I'm waiting for him the whole bro.
Man, shoot this dude, man.
I'm waiting for him. I'm tackle that nigga.
I'ma kill him.
I'm gonna bust the cop. Because hao ndio walikuwa wanaifeel zaidi, ma blacks wale wako Africa.
Of course, huko ameona shida.
Wale wako Africa, unajua hao wameshaona hiyo tabia.
Ameshaona hiyo dhulma.
Dhulma, because hao walikuwa wanafanyiwa I think na by force. Si ati kama hii yake ya content creation.
Si ndio yeye amejitolea kufanya chenye huko, even when you are black and you are out of the country, huko maybe huko kwenye kuna wazungu, other races, you can feel because wale watu hawakujui, maybe wanajua ile history mbaya ya wa Afrika.
Yeah. Yeah.
Something will, kitu itafanyika tu, mtu atasema kitu ama upate
Oh, atakutusizo nigga.
hata wacha hivyo, siku hizi inakwanga ni unaenda place na wanakuambia usiingie, tuseme entertainment sports, umeenda hapo umevaa mafootball nini nini, unaambiwa no, you're not welcome, but the other people, other races can come in. Na ukiuliza hakuna mtu anakuexplainia, anakuambia this is a private event. Unajua tu umekatazwa kwa sababu ya
It's sabi ya color. Hiyo anachomea black people around the world.
So they face that.
So
So he has to consider. I don't know whether he knows that that's that matter.
Yeah, lakini manager wake amecome through.
Manager amekula yake kwa pesa kwa mfuko, wewe umwambia nini?
Kuna manager wawili. Kuna manager wawili, kuna Trevor, Director Trevor.
Oh.
Director Trevor amecondemn hiyo story. Amesema anataka hizo vitu zikuwe pulled down.
Mimi
Amesema yeye ni brand manager na ule mwingine sijui ni manager wa nini.
wa Bradley. Trevor, kuosha jina, tafuteni sasa kitu ingine yenye itaosha jina
Itaosha jina yake sababu sasa vile anaonekana ni kama hata maniga wanaweza pita naye.
Anajua. Maze
Si uongo hata huko Dubai kwenyewe, because hata wale wa Kenya wako huko pia hawajafurahi.
yeah.
Wale ma blacks wako huko pia hawajafurahi, wale wako huko Dubai sababu wanatreatiwanga
Mtoto funny.
funny because huyo msee anaishi na lion kwa hao kama pet na nyinyi mnaishi nje, unajua.
Sawa, nimekusikia. Lakini kuna jamaa ko Bungoma, akimuona huyo jamaa anataka hiyo maisha. There's a guy who looks exactly like Bradley. Anaita Goliath wa Bungoma.
Goliath wa Bungoma.
Check him out bana.
Goliath wa Bungoma.
This guy looks exactly like. Hiyo ni twin brother wa jamaa.
Yes. Yeah, na he wants the blessings of the, because wanafanana, wote ni warefu.
Yes.
Vile aliona Bradley mtall, Amepelekwa Dubai. Unajua alikuwa amekuja Nairobi, lakini kakamnukia akarudi Bungoma.
Hey.
Alikam guns blazing.
Wa? Goliath wa Bungoma sasa.
Goliath wa Bungoma.
Akaingia matatu mbio mbio.
Ah, haraka haraka. Ako Lang'ata Road side. Sasa itakuwa namna gani? Mnapeleka Bradley huko Dubai na mimi mnaniwacha hapa. Na sisi wote ni watu warefu. Mimi sijasema ati mimi nimekosea wapi. Mimi si mrefu. Mimi si mrefu. Ah, kwani urefu yangu na ya Bradley tofauti iko?
Tofauti iko wapi? Ukiniangalia sura ni ile ile.
Ni ile ile.
Na wanafanana.
Tumetoka mahali pamoja nyumbani.
Are they brothers?
Tumetoka magharibi.
Magharibi.
Tunafanana. Sisi wote tunapenda kukula.
Bahati yake ijafunguka. I don't know, but inaweza kuwa ni poa waka they should do something together.
Manze. Ah, oh, nani alikataa?
Oh, huko mwenye ako majuu.
Ah, alikataa. Alikataa last year after protest. Vile tu alianza kutrend.
Nasema
Huyu jamaa alitokea the same exact time.
nasi
Akasema huyu mtu simjui. Mimi Mungu amenifungulia mlango, mtu anatoka reserve ati anasema ni ndugu. Mimi sina ndugu. Aliruka.
basi.
Aliruka.
Basi akamsaidia bana.
In fact alienda mpaka kwa mother.
Mother nasikia.
Mzazi.
Alafu tangaza.
Akamwambia maze wanasema ati niko na ndugu. Wewe tangaza kama kuna mtoto mwenye ulipatanga.
Watu wajue.
Mother akasema Bradley hadi ndugu.